PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Wow. Wapi vigelegele tena vingi, twende namna hiyo, anafuta namna hiyo. Yes. Wow. Bado sio safi. Yes. Oh, bado hajaridhika. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi tena vigelegele? Hajaridhika bwana Victor. Wapi vigelegele? Yes. Safi, hiyo ndio kazi kubwa ya Latifa itakuwa. Twende namna hiyo. Yes. Wow, wanaungana pamoja. Tunaosindikiza kwa makofi, shangwe na vigelegele. Twende. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Ongeza tena kigelegele. Wakina mama vigelegele. Yeah. Oh. Bado Latifa kazi kweli kweli. Safi. Vigelegele sasa, hapo ndipo kupiga vigelegele zaidi, hapo ndipo kupiga vigelegele. Yes, binti amefanya kazi ya kusafisha mpaka pamekuwa safi. Hapo ndipo kupiga vigelegele viongezeke tena. Wow. Wow. Wapi ongeza tena? Shangwe kubwa, shangwe kubwa. Safi. Wapi makofi na vigelegele, twende namna hiyo. Yes, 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 yes. Asante. Wow. Safi sana. Asante. Safi sana. Victor anachukua kipande kizuri maalum kabisa. Hii ni special. Protocol ameacha sasa special kwa ajili ya mke wake mpenzi. Wanyaturu mko wapi? Vigelegele, makofi, shangwe, twende! Wacha we, Victor ameacha protocol zote sasa. Wapi vigelegele? Wow. Tunamruhusu na Latifa naye sasa arudishe upendo kuonyesha kwamba ataendelea kumtunza Victor popote pale atakapokuwa. Twende namna hiyo. Wahaya mko wapi? Sijasikia tena vigelegele vingi kwenu. Yeah.
Asante. Naomba niwaruhusu sasa. Vigelegele. Wow. Ah, mko mmoja tu humu ndani. Wakina dada mlioko mpige kigelegele naweza kasikia. Masingo wa kike, twende namna hiyo. Yes. Wanachukua kwa niaba kumbe, safi. Oh, asante. Wapi makofi na vigelegele? Wapi makofi na vigelegele? Yes. Wow. Asante. Wacha. Safi. Wow. Asante sana. Weka vigelegele tu namna hiyo. Tuna enjoy leo namna hiyo. Tuna enjoy safi namna hiyo. Tuna enjoy namna hiyo. Okay. Asante. Basi naomba sasa mwandaji wa keki tafadhali, naomba uje uchukue hii keki ili wote tupate nafasi ya kula wakati wa chakula, tuokoe muda tafadhali. Dada mwandaji wa keki tafadhali, karibu haraka sana. Yes. Naomba nakamata yule anataka tumsaidie wakati huu niachie tena gwaride iendelee ili tuendelee na.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Lieutenant I.Y. Tamim, na ifuatayo ni risala fupi ya maafisa kapela kwa ajili ya kumwaga aliyekuwa mwenyekiti wa makapela jeshini. Utangulizi. Jumuiya yetu ya maafisa kapela ilianzishwa mnamo mwaka 1947, na hii ilikuwa ni mara tu baada ya vita kuu ya pili ya dunia ndipo jumuiya yetu ilipata kuanzishwa. Jumuiya yetu ilianzishwa ikiwa na madhumuni yafuatayo. Dhumuni la kwanza ilikuwa ni kuwastarehesha maafisa wote jeshini ili waendelee kuponda raha mpaka kifo. Na sisi huwa tuna msemo wetu ambao tunaita triple W, W tatu. W ya kwanza ni war, ambayo ni vita. Tukishamaliza vita tunakuja kwenye wine, tunalewa kidogo, alafu tukishalewa kuna vitu fulani hivi ambavyo vinapanda. Sisi kama maafisa kapela tunaangalia women. Hizo ndo triple W, war, wine and women. Dhumuni la pili la kuanzishwa kwa jumuiya yetu ya maafisa kapela ilikuwa ni kuwashawishi maafisa wote waliooa waachane na wake zao ili waweze kurudi kundini. Dhumuni la tatu ilikuwa ni kuwashawishi maafisa waelewe kuwa maisha ya kuishi na mke mmoja sio maisha mazuri. Kwanza ni maisha magumu. Utakuwaje na mke mmoja kama mama mzazi? Ha? Hata nyumbani haiwezekani kila siku ukawa unakula maharage tu. Siku nyingine lazima utataka ubadilishe kidogo, ule nyama, mboga za majani. Sasa hayo ndio yalikuwa moja kati ya madhumuni ya kuanzishwa kwa jumuiya yetu ya maafisa kapela. Lakini siku zote unaambiwa chochote kile ambacho unakiona kipo chaelea ujue kimeundwa. Na hata sisi jumuiya yetu ya maafisa kapela kuna waasisi ambao wao walianzisha hii jumuiya, lakini kwa bahati mbaya wengi wao kwa sasa wametutoka dunia, wamefariki. Hilo ni jambo la kuhuzunisha na kusikitisha kwetu, kwani walikuwa, naweza nikasema ni waasisi ambao walikuwa wamekula kiapo cha utii kwenye jumuiya yetu ya maafisa kapela, Na waliweza kumaintain hiko kiapo. Na waasisi hao baadhi ni kuna General Adolf, yeye alikuwa ni miongoni mwa waasisi walioanzisha jumuiya yetu. Kuna Brigadier General Savimbi, Kanali Kunta na bila kumsahau Captain Tamim.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.